Yes, ikiwa ni mara baada ya kumalizika kwa tamasha kubwa, siku kuu ya wanasimba wenyewe, Simba Day. Naam, na kumalizia kwa mechi ya kirafiki baina ya Simba na St. George kutoka Ethiopia. Mchezo umemalizika kwa Simba kumaliza kwa ushindi, na hapa tuko na moja kati ya wanahabari mahiri kabisa kutoka kituo cha Azam Media, Alwatan Ngoda. Uhali gani kiongozi?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Ni moja kati ya wanahabari wachache ambao walikuwako leo na wameutazama tamasha zima ila Simba Day kwa uzuri kabisa. Pengine ni kipi haswa ambacho umeondoka nacho leo cha kipekee tofauti na Simba Day zilizowahi kufanyika huko awali?
Kikubwa ni ubunifu tu, yani kikubwa ni ubunifu kwa sababu unapokuja na kitu ambacho hakikuwepo kwenye tukio lililopita, maana yake ni kwamba umebuni, umekuwa mbunifu zaidi, kwa maana ya kwamba umewatoa watu kwenye kile ambacho wamezoea kukiona. Kwa hiyo niwapongeze Simba, wamekuwa wabunifu, wamekuwa na surprises nyingi leo hii. Kuna vitu vingi ambavyo wamekuja navyo vilivyowafurahisha watu na kumfanya mtu asijutie kutoa kiingilio chake, aidha ni cha shilingi 5,000, cha shilingi 10,000, 20, 30, asijutie kwa sababu waliahidi kwamba itakuwa ni siku ya burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na of course ndo ilivyokuwa. Watu wameburudika, watu wameenjoy, watu kweli wameifanya siku kuwa ni sikukuu. Kwa hiyo big up kwao kwa maandalizi.
Naam, na pengine kwa mchezo wenyewe ambao sasa uliwavutia wengi kuja kuwaona nyota wapya siku ya leo, ni nyota yupi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambaye leo hii umeondoka na jina lake kichwani kwamba huyu amenipa burudani ya kutosha kuelekea kuanza ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaofuata?
Mimi ukiniambia nitaje jina moja moja, nimeondoka na majina yote ninayo. Yaani hakuna jina la mchezaji wa Simba ambalo sinalo kichwani mpaka sasa. Kwa sababu kila mmoja ameingia na kuonesha nini ambacho anaweza akamuonesha kocha. Timu ipo kwenye benchi jipya la ufundi, kwa hiyo kila mchezaji anataka kumconvince kocha kwamba mimi nastahili kucheza katika nafasi fulani. Kwa hiyo wachezaji wote wamecheza katika level ambayo wanaamini kabisa kwamba hii ni convincing level kwa kocha, kwa maana ya kunipa nafasi. Kwa hiyo maingizo mapya, wachezaji ambao walikuwa msimu uliopita wote wamecheza kwa kiwango kizuri, na ndio maana umeona timu imemaliza kwa ushindi wa mabao 2-0. Na unaipongeza safu ya ushambuliaji kufunga magoli mawili, unaipongeza safu ya ulinzi kwa kutoruhusu goli lolote katika mchezo, kwa sababu mashambulizi yalikuwepo, yalikuwa kwa Ethiopia, lakini kwa St George, lakini safu ya ulinzi imefanya majukumu yake ipasavyo tangu safu ya ulinzi iliyoanza, sababu Simba hakuonekana kubadilisha safu yao ya ulinzi ya katikati. Mohamed Ouattara aliendelea kusalia na Enoch Inonga kwenye safu ya ulinzi. Sehemu ambayo zilifanywa mabadiliko ni kwa upande wa Shomari Kapombe ambaye aliingia baadaye kuchukua nafasi ya Israel Patrick, na upande wa kushoto ambapo Mohamed Hussein alitoka baadaye kuingia Moses Phiri na mfumo kubadilika. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kocha amepata kile ambacho alikuwa anataka kukiona kwenye mechi halisi, sababu unacheza mechi za kirafiki nyingi, lakini hii ni mechi ambayo angalau unaweza kukuonesha picha halisi ya nini ambacho unataka na una safari ndefu kiasi gani ya kwenda kuhakikisha kwamba unapata timu ambayo unahitaji.
Naam, Terminator Meddie Kagere hatunaye tena kunako Simba Sports Club. Tadeo Lwanga kwa maana ya engineer naye anakosekana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ni jina lipi, majina yapi ambayo tutegemee kukawa kama surprise ambayo tayari yapo kwenye kichwa cha Alwatan Ngoda kuja kwa nyota wapya ambao wameanza kuonekana wakinyosha makucha yao kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Washakuja wachezaji wengi Simba wakafanikiwa, na washakuja wachezaji wengi Simba wakashindwa kufanikiwa ama kufikia malengo. Kwa hiyo lengo siku zote la timu kusajili mchezaji mpya ni kuona kwamba anahitaji kitu kipya au mwendelezo wa kile ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Moses Phiri atakuja kuwa mrisi wa Meddie Kagere, au huwezi kusema kwamba labda Dejan atakuja kuwa ni mrisi wa Chris Mugalu, au huwezi kusema kwamba labda Victor Akpan ndo atakuja kuwa mrisi sahihi na kufanya kila kitu ambacho alikifanya Engineer Tadeo Lwanga. Kwa hiyo usajili huwa ni gambling, kama ambavyo huwa unatia mkono kizani. Nasajili huyu hapa hajanipe kitu fulani, anaweza akupe au asikupe, lakini hakuna mtu ambaye anasajili kwa ajili ya kupata flop player. Kila mtu anasajili kuona kwamba atapata kitu kizuri kwenye pitch. Kwa hiyo ngoja tuone, tuwape muda. Mechi hii haiwezi kufanya umjaji mchezaji yoyote yule ambaye amekuja kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo muda utazungumza, na siku zote muda ndio msema kweli.
Kwa maana hiyo bado mechi moja haitoshi kutoa hukumu kwa Dejan, nyota ambaye anaonekana kuwa akisubiriwa na wanasimba wengi na wanasoka wengi nchini.
Hata wewe kazi moja haitoshi kukutafsiri kwamba wewe ni mfanyakazi wa namna gani. Yaani umeingia kwenye kampuni tu, ambapo bwana afanya kazi fulani, umefika hujafanya kwa kiwango kile, uje uambiwe kwamba wewe hufai kuwa mfanyakazi kwenye hiyo position. Haiwezekani. Yaani it's very unfair. Kwa hiyo Yaani bado mimi nafikiri muda utazungumza zaidi. Mchezaji mzuri anajulikana sawa. Mimi sijaona kama kuna kitu kibaya chochote amekifanya kwenye pitch, na ukizingatia ni mtu ambaye amefanya mazoezi siku moja tu na timu. Kwa hiyo mimi nafikiri hana burden yoyote ya kubeba. Tusubiri tuone huko mbeleni kitu gani ambacho anaweza akatupa. Atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba waliosajiliwa wakafaulu, au atakuwa ni miongoni mwa flop players, lakini binafsi kwa mechi hii siwezi kusema kwamba eti ni mchezaji wa namna gani au ni mchezaji mbaya kiasi gani au ni mchezaji mzuri kiasi gani.
Na kwa kumalizia, tarehe 13 kichwani mpaka hivi sasa una picha namna gani kwa namna ambavyo umeitazama Yanga Day, kwa vile ambavyo kikosi cha Yanga na nyota wake wapya wakihudumu kwa mara ya kwanza na hawa nyota ambao tumewashuhudia leo kunako Simba Day, kwa maana mechi ya kirafiki, kichwani umetengeneza picha namna gani kuelekea tarehe 13?
Mimi najua tu kwamba itakuwa ni siku ya burudani, yani itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni siku ya mechi competitive, itakuwa ni siku ambayo unpredictable. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mechi hiyo mnakwenda kwenye mechi hiyo fulani nakwenda kudominate au fulani nakwenda kwa underdog. Haileti picha hiyo. Naamini kila timu imesajili na imesajili wachezaji wazuri wakubwa tu ambao wana CV ya kutosha, wana experience ya kutosha. Kwa hiyo ngoja tuone, mimi nasubiri tarehe 13 kama ambavyo mtu yeyote wa mpira anaweza akasubiri tarehe 13.
Ila mzani wako umeelemea upande upi?
Hakuna sehemu yoyote umebalance mpaka sasa.
Naam, huyo alikuwa ni Alwatan Ngoda akitoa tathmini yake kwa kile ambacho amekiona leo hii kunako Simba Day, ikiwa ni tamasha limemalizika namna hiyo, ikiwa ni sikukuu ya wanasimba. Naam, sasa tunasubiri tarehe 13 kwenda kuianza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara rasmi. Hii ni Ayoma TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu vyote vinavyojiri kupitia hapa channel yako pendwa kabisa kunako YouTube kwa maana Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram. Shukran sana.